Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya notification, na maanisha ukabonyeza na kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni, ili kuwa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikitokea au zikijiri toka kona mbalimbali ya dunia, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa hapa Winner Media, kituo chako pendwa kabisa hiki cha michezo, kituo chako bora kabisa hiki hapa kinakuwa kinakufikishia habari zote za michezo pasipo kuhangaika wala kusumbuka wala kutafuta mahala kwingine kokote kule, ila hapa hapa Winner Media unakuwa unazipata habari zote za michezo zenye ukweli wa takriban 100% na zenye ubora wa hali ya juu kabisa, ili usiendelee kupitwa na habari zote za michezo pindi tu pale zinapokuwa zikijiri. Unachotakiwa kufanya kama unatumia smartphone ama kifaa chochote ambacho unatumia kunisikiliza mimi, tafuta tu maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kama utakuwa umeona hapo, kisha bonyeza na alama notification. Hapo tayari utakuwa umeshajiunga kwenye familia pendwa kabisa, familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa hupitwi na habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikijiri. Fanya hivyo sasa ili kuwa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikitokea. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi, wewe shabiki yangu, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani, kama uko ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, tunaweza kushare naye mambo mawili matatu, tukaweza kubadilishana mawazo na kubishana kwa hoja bana. Tunafahamu hii leo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo, hawa wataenda kupambana ama kuzitafuta zile pointi zao tatu zingine muhimu dhidi ya USGN ya nchini Niger. Na tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club sasa hivi naweza nikasema kikosi kimeweza kukaa sawa, kikosi kimeweza kuelewana. Tunafahamu mechi ya mwisho, nikimaanisha mechi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting, waliweza kuitandika Ruvu Shooting mabao takriban 7, na hii leo tutegemee kwenye majira ya saa 1 jioni kuiona wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiweza kuteremka pale kwenye uwanja wa USGN kutafuta zile pointi zao tatu muhimu. Sasa nataka nikusogezee kikosi ambacho kimeweza kuaminiwa na kocha mkuu kabisa wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa namzungumzia kocha Pablo Franco Martinez, na kikosi hichi ameweza kukiita kikosi cha mauaji. Sasa nitegee sikio lako makini unisikilize, kisha uniambie kwa kikosi hiki, je, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club leo hii wataibuka na mabao takribani mangapi? Golikipa namba 1 kabisa golini atakaa Aishi Salum Manula, wa Tanzania wenyewe wanapenda kumuita Tanzania wani, na tunafahamu uwezo wa Aishi Salum Manula ni mkubwa sana, ni golikipa ambaye anajituma sana akiwa golini. Na beki namba 2 atakipiga Shomari Kapombe, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Showboy, na tunaelewa uwezo wa Shomari Kapombe ni mkubwa sana na huwa anafanya kazi kubwa sana akiwa kwenye swafu ya mabeki. Namba 3 atakipiga Mohamed Hussein, tunaelewa uwezo wa Mohamed Hussein kwenye swafu ya mabeki upande wa kushoto, huwa anafanya kazi kubwa sana na tunaelewa mchango wake kwenye timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Namba 4 atakipiga Joash Onyango, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Afman Af Iron, na timu ya wananchi da Young African wenyewe wanapenda kumuita ama kumtania jina la Babu. Leo hii atapiga swafu ya namba 4, na maanisha beki wa katikati upande wa kulia, full back nikimaanisha beki namba 5 atakipiga Inoka Banka, na tunaelewa uwezo wa Inoka Banka, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Varane wa Bongo. Tunaelewa kazi yake, anafanya kazi kubwa sana akiwa uwanjani, ni beki ambaye anajituma kwa kasi kubwa sana akiwa uwanjani. Na namba 6 atakipiga Jonathan Mkude, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Nungunungu, na tunaelewa uwezo wa Jonathan Mkude ni mkubwa sana, kazi ambayo anakuwa akiifanya akiwa uwanjani ni kazi kubwa sana, na hii leo tutegemee kumuona akipiga swafu ya namba 6. Na namba 7 atakipiga Peter Banda. Tunaelewa uwezo wa Peter Banda ni mkubwa sana, bwana mdogo huyu aliweza kuonesha maajabu yake.
Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mechi ya mwisho ya kombe la shirikisho. Na mchezaji namba 8 atakipiga Kanuti, wana Simba wenyewe wanapenda kumwita Ngolo Kante, na tunaelewa uwezo wa Kanuti ni mkubwa sana, na hii leo atapiga swafu ya namba 8, na namba 9 atakipiga kifaru cha Kinyarwanda, hapa namzungumzia MK14 Medi Kagere. Leo hii atapiga swafu ya namba 9 na akiongoza kabisa jopo zima kabisa la ushambuliaji. Na namba 10 atakipiga Bernard Efue Morrison, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita wakili msomi huyu. Leo hii atapiga swafu ya namba 10, na tunaelewa uwezo wa Efue Morrison ama Bernard Morrison ni anafanya kazi kubwa sana akiwa uwanjani. Namba 11 ataweza kukipiga Papi Osman Sako, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Messi wa Bongo. Tunaelewa bwana mdogo huyu huwa na maajabu yake, mzee wa tik-taka. Leo amerudi kwenye swafu ya namba 11 na ndio atakuwa akimaliza ama akitimisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa pita kwenye uwanja wa comment, niandikie maoni yako, uniambie kuhusiana na hichi kikosi. Je, leo wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wataibuka na mabao takriban mangapi? Kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama notification.